Wengine wakimbie ni sisi wenyewe wengine. Sasa ndugu zangu, lazima mtu anakuambia analeta hivi, kushirikiana wote mfanye kale kamradi kakae vizuri, kuna dhambi jamani?
Hakuna
Sasa wenye vitu wa vijiji ndio kwenye serikali mwende na jamii, yani jamii zinayofika mahala hawa wanatekeleza miradi, halafu kunakuwa na maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kugombanisha, tunakatisha tamaa. Sababu hawa watu wanaandika maandiko miradi, wanatumia akili nyingi, wanatumia fedha, wanatumia muda ili tuweze kufanikiwa. Lakini sasa tukiwa tu wengine kazi, mpira unatakiwa ucheze uwanjani, lakini wewe muda wote kutoa nje. Sasa utajuaje kama wachezaji wanafanya nini?
anacheza.
Kwa hiyo niwaombe wenye viti wa vijiji, mpira uchezwe uwanjani, msio mnatoa toa tu mpira wapi? Hawa mradi mmoja unavyoisha unasababisha na mwingine kufanya nini? Kuja kama uliofuata tumeutekeleza vizuri. Sasa mimi naomba msidanganyane. Sasa niwaombe wenye viti wa vijiji, hii miradi inavyokuja ipokeeni kwa mikono miwili. Kuipokea mikono miwili ni pamoja na jitihada za wananchi kwenye maeneo husika kuunga mkono ule mradi ufanye nini?
Endelee.
Uende vizuri. Kuna mahala bahati mbaya sio vijiji hivi walileta vurugu kweli kweli, iweka mradi wakaanza na nini, tunachanga sana, tunafanya nini. Sasa ile kwenye masikio kidogo mpaka kiasi kwamba hapo inaonekana kama hao jamani wapiga dili, kumbe maskini ya Mungu. Kwa hiyo niwaombe watu wa maendeleo ya jamii, hii ndio uhamasishaji, twende mkatuhamasishe jamii, sawa, tuzielimishe hizi fursa hizi. Kuna watu wanazilia, lakini sisi ndio zimedondokea kwetu, sababu ukijaribu kuangalia, kwani katika wilaya kuna vijiji vingapi na kuna kata ngapi? Ni sisi. Kwa hiyo tutumie hizi nafasi, niwaombe sana. Na bahati nzuri hapa wenye viti wa vijiji na wengine wa chama nawaona kwa macho yangu na nini, na hii miradi itakavyokuwa na nitakwenda, afu tafika mahali tutaanza kuulizana kwa jamani. Kwa hiyo ombi langu tuunge mkono, tutekeleze miradi mbalimbali itakayotolewa kwenye maeneo yetu ili tuweze kufikia. Lakini hiyo haitoshi, miradi ambayo imetekelezwa, mingine ambayo ipo kwenye maeneo tuitunze na kuilinda. Isiyo, yani isifike tu kwa hii ilikuwa miradi ya sawa. Ilikuwa ya sawa katika kupanga na kuitekeleza, lakini ilivyotekeleza sasa ni ya kwenu, ni ya kwetu. Kwa hiyo kunapotokea matatizo hivyo tunakarabati, tunatunza ili iweze kudumu kwa ustawi wetu. Lakini ukijaribu kuangalia maeneo ambayo wameyazungumzia, lengo kubwa ni mtoto. Tunajaribu kufanya yote, lengo kubwa ni ulinzi na usalama wa nani? Wa mtoto. Sasa kuna maeneo ambayo kama nilivyosema kwa tunapata watu wa kusaidia kufanya hiyo, tunawajengea uwezo, lakini baada ya muda kana kwamba hakukua hawatusaidii. Hili jambo natakiwa mkae mtafakari, sababu nyie ndio mnaweza mkajua mzigo mzito ili ufike mwishoni mpe nani. Yani tunavyofika huko, yani tusiangalie tu kuwa nani anufaike, sababu mtoto wa mjomba wa shangazi nini. Hapana, tuweke mtu ambaye yuko nini sahihi, ambaye atatusaidia. Sawa jamani? Sasa mbaya zaidi kwa hii miradi inayotekelezwa mwaka huu na mwakani ni miaka maalum. Sasa eti mtashinda wenye vitaka msaada na wewe jisaidie kwanza. Lakini hawa SAWA wamekuwa wadau muhimu sana. SAWA katika wilaya ya Mvomero.
Kwa kweli Mungu anawaona, mshukuriwe sana. Sababu mpaka maeneo mengine najiuliza kwa bila SAWA haya maeneo mengine yangekuwa na hali vipi? Na pengine natakiwa kuwe na database kabisa ya zile project zote sawa sawa mwanzoni na hali ilivyo, mradi huu kiasi uko wapi na picha yake, ili watu one, sababu tunafika mahala. Lakini kwa nini pengine tumefika hapo? Ni wapongeze wale ambao ile miradi pitio kwa kutoa ushirikiano japo kwa shida.